Kisinda apata leseni ya CAF. Kiungo mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Tuisila Kisinda sasa ni ruksa kuichezea timu hiyo katika hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika mara baada ya juzi kupata leseni kutoka CAF. Star huyo ni kati ya wachezaji waliosajiliwa na timu hiyo katika msimu huu ambaye amekuja kuiongezea nguvu safu ya ushambuliaji ya Yanga. Kisinda amejiunga na Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja akitokea klabu ya RS Berkane ya nchini Morocco. Akizungumza na Champion, mwenyekiti wa mashindano wa Yanga Rogers Gumbo alisema kuwa kiungo huyo ataanza kuonekana katika michuano ya kimataifa katika raundi ya kwanza watakayokutana na Al Hilal ya nchini Sudani. Gumbo alisema kuwa kiungo huyo leseni yake ilitoka CAF juzi Ijumaa, hivyo ruksa kuanza kucheza katika hatua hiyo inayofuata mara baada ya kufuzu kutokea ile ya awali. Aliongeza kuwa uwepo wa kiungo huyo katika hatua hiyo inayofuatia utaimarisha kikosi chao kufanya vyema katika mashindano hayo makubwa Afrika. Na nukuu alichokizungumza: Kisinda atacheza kimataifa lakini ataanzia raundi ijayo mara baada ya raundi hii dhidi ya Zalan kumalizika kwa kuwaondoa katika mashindano haya makubwa Afrika. Ni baada ya kupata leseni yake ambayo imetoka juzi Ijumaa baada ya kumuingiza kwenye usajili wa kimataifa wa CAF. Kwa hiyo atacheza kimataifa kuanzia raundi ijayo, alisema Gumbo. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.